Na wakati nyota zetu zinaibiwa, kitu ya kwanza shetani huingisha rejection kwa mtu. Ukitaka kujua tu nyota yako imeibiwa, kitu ya kwanza shetani huingiza rejection. Unasikia ni kama, kwa sababu tunaambiwa na neno la Mungu, kile utakachopanda ndicho utavuna. So you start rejecting. Unasikia moyo wako ni kama unachukia watu fulani, unasikia ni kama huna taste ya watu fulani, hivyo hivyo. Whenever your star is stolen, you feel like you are rejecting people, you feel like you are rejecting evil. After kuwa reject, yale matunda inaendelea kukua na wewe unaanza kukua rejected. So whenever you see you are rejected, mahali ulikuwa unakubalika, naye shetani ni mjanja. Akijua unaweza jua uko rejected, ujue ni nyota yako imeibiwa, huwa anaiba your health. Because wakati tulikuwa tunasoma tukajua kuhusu nyota, tuliona nyota iko na vipande vitano. Ile tunaona ikiwa na sita si ya Mungu, lakini ile iko na vipande vitano ndiyo ya Mungu. Na tukasema kitu ya kwanza, kipande kimoja kile ambacho kimeshika hizi zingine zote ni Mungu mwenyewe. Nazo hizi vipande zote, sababu Mungu akitupea nyota, kuna yale alikuwa anataka kwa maisha yetu. Alikuwa ametupea favor, kipande kimoja, akatupea health, akatupea wealth, akatupea marriage, akatupea possession. Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo nyota ya mwanadamu. Kwa hivyo kama kwa hizo zenye nimetaja kuna kitu unasikia hauko nayo, sababu ni lazima hata Mungu awe ndani yako, ndivyo uweze hizo vipande ziweze kukaa ndani yako, hizo vipande ziweze kushika kwa hiyo nyota. Ndivyo Mungu ni yeye anakaa ndani yako, ndivyo hizi vipande zingine ziweze kujishikilia kwa Mungu. Sababu wakati unakuta unaibiwa health yako, mambo yako yote yanaharibika, sababu kale kashilingi utapata unapeleka. Shetani akiiba anakuibia wewe, unakuta umeanza kuhangaika. Anatoka hapo, marriage yako inakaa si kama marriage. Unasikia ni kweli niko kwa marriage, ama wengine labda ndoa zao ziliibiwa, hawayuko kwa ndoa. Ni kweli niko kwa marriage, lakini vile ninakaa sio ni kama niko kwa marriage. Unatoka hapo unasikia wakati wa kupossess, kumiliki, sababu kuna nyota zinakujaga kupitia kwa marriage. Vile niliwaambia, kuna watu Mungu amewaumba nyota zao zitang'aa wakiwa kwa ndoa. Na ndiposa unaona, sababu shetani ni mwizi, mhalifu, muuaji. Anajua kile nitafanya, huyu mtu atakuwa akiingia kwa ndoa, anatoka kwa hii, anaenda kwa hii. Wakati nyota iko karibu kung'aa, wanagombana, wanaachana. Wakati iko karibu kung'aa, naachisha kazi, ndivyo hii ndoa isikae. Kwa sababu neno la Mungu linasema, where there is unity, God command blessing. Shetani anaona hawa hata nikijaribu kuwapiga waachane, hawaachani. So nitaleta mfurugano. Mkikaa na mfurugano, nyota yenu ni kama imezimika tayari. Anaona hii siwezi kaiba, lakini nitaifunika na mfurugano. Mnaishi kufurugana kila saa. Ni kweli mko kwa ndoa, lakini si kama hamyuko kwa ndoa. Na ndiposa ninashukuru Mungu sababu ya ufunuo huu ametupa, ya kwamba tuweze kujishikia nyota yetu, sababu Yesu mwenyewe ndiye nyota ya asubuhi. He is the morning star. Tumesoma hizo zingine, health, wealth, marriage. Leo tutakuwa tukisoma favor and possession. Possession. Because when you don't have favor, hakuna kazi utapata, hakuna mali utapata. And when you have favor, utaweza kupossess, utaweza kumiliki. Ukiwa na favor utamiliki gari. Kama hauna favor, ukipata gari, sababu hauna favor, unakuta imeanza kukuharibika. Kukaa unasikia unaihang ikiwa scrabble because you don't have favor. So when you want to know that your star is still on, you will find that you have favor among people, even to God. Wakati unaomba Mungu, unaona tu maombi yako imerudishwa. Unasikia tu ukiomba, unasikia uko na breakthrough, that you have favor in God. Our heading is how can your star part of favor and possession be restored in your life? Sababu it is a part. Those are parts.
Favor, possession, they are part of that star. How can it be restored in your life? Sababu labda zingine zetu ziliibiwa, tukajipata tuko katika hali ya kukataliwa. Niliwaambia before nikuwe nimekombolewa, sababu wakati huo mwingine nilikuwa nimeokoka na nilikuwa nimezoea ile ya kuokoka kwa kawaida, lakini wakati Yesu alinikomboa nikasikia nimeanza kusinyika na dhambi. Kuna waokofu wameokoka, lakini dhambi bado wanatenda, wanatenda tu kawaida. Lakini wakati Mungu amekukomboa, utasikia umeanza kusinyika na dhambi. Utaanza kusinyika na yale mambo ulikuwa unatenda ama yale mambo yanatendwa na watu. Ukisikia mtu anakuambia wacha tuhongane hapa ndivyo tuweze kupata hii, unasema kwani Mungu hawezi akanipatia bila kuhongana? Sababu umetoka katika ile. Praise the name of the living God. Vile tunaweza tukarestore hiyo nyota. Kitu ya kwanza ni kukubali mambo ya kiroho, sababu wakati mwingi mambo ya kiroho huwa inaonekana ni ujinga. Si ni kama venye tulikuwa tunaomba Friday, tunaomba tunasema kila mchawi, kila mchanga iliyozika nyota yangu, kila ziwa iliyozika nyota yangu iachilie kwa jina la Yesu. Ni uwe na imani, sababu wakati uko na imani utanunua gari na huna, si huwa unafanya mambo ya kijingajinga, unaanza kuendesha hiyo gari. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Ukitaka kurestorewa, kurudishiwa, kurejeshewa kibali chako na umiliki wako wa kuweza kumiliki, kama ni ndoa unaimiliki na inakaa na amani na mnakaa na baraka. You have to start doing action after you have faith. So when you are doing that action, itaonekana kwa wanadamu ni kama ujinga. Wacha kwanza niingie katika hiyo neno katika 1 Corinthians 1:18. Kwanza tutakuwa na ujinga, wale watu wa dunia waone hawa wamekuwa na ujinga sana, sababu hatutakuwa tukifanya yale mambo watu wa dunia wanataka tufanye. Praise the name of the living God. 1 Corinthians 1:18 inasema ya kwamba for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto which are saved it is the power of God. Tondu ũhoro wa gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora, ĩndĩ kũrĩ ithuĩ arĩa tũrahonokio ũhoro ũcio nĩ hinya wa Ngai. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩngathũkia ũũgĩ wa arĩa ogĩ na njeherie ũmenyo wa imenyi. 20 inasema, where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputers of this world? Has not God made foolish the wisdom of the world? Mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ kũ? Mũrutani wa watho enaku? Ũrĩa waragia na ũũgĩ mũingĩ na matukũ maya onake kũ? Githĩ Ngai ndagĩtuĩte ũũgĩ wa thĩ ĩno ũrimũ? Kwa hivyo mambo ya dunia kwanza tutayaona ni ujinga. Tukitaka kununua plot, kuna wakati niliwapea testimony nikawaambia nilikuwa natamani kuishi Begi. Nilikuwa natamani nikasema, na nikizeeka, sababu nitasikia nimeboeka na maisha ya town, nitaenda kuishi wapi mahali hakuna makelele? Nilikuwa sasa nikaambia mzee na tutanunua plot Begi. Nikiambiwa Gema nasema hapana. Na nikaanza kuulizia plot, nikaanza kuuliza gũkũ cirakinyia atĩa na sina pesa. Hiyo ndio ile imani tutakuwa nayo. Unakuta unaambiwa hii, unamwambia hii kuguo ciĩna raithi ũguo ta wĩ nacio, anakupigia simu, nĩndĩraririe na mwene na ndũrĩ. Ni uwe na imani. Kila unataka kwa Mungu, kama ni gari, kuwa na imani, anza kufikiria, anza kuendesha vile utakuwa ukiendesha. Praise the name of the living God. Kama ni maisha mazuri, sababu hatuwezi tukatumikia Mungu na tukue watumwa. Tutumikie Mungu mwenye mali zote na tukue watumwa. Nimekataa, sababu wale watu wa dunia watasaidiwa na nani? Kama Yesu ni mwana wa Mungu, na walikuwa wanamfuata wakiwa 5,000, wengine wanamfuata wakiwa 4,000, na alikuwa anawashibisha. Kwa nini wewe kwako kutembewa na watu wawili unaenda kukopa unga? Bwana Yesu asifiwe. Ama inafika mahali kwanza unakula litie, ukaria litie, urore kana nĩegũthiaga na ihenya, we wamuhe cai ũkamba ũkamũhe arĩanĩrie na story.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika njia za Mungu, tutaanza kukua na ujinga, imani ya kijinga. Tuanze kufikiria kwamba Mungu alisema ataturudishia nyota hii. Na kwa sababu haya hakusema kwa, alisema tu akiwa anataka tuweze kumiliki kile kilicho chetu. Tutaanza kusema na mimi nyota yangu ilirudishwa, mimi sitakuwa wa kukopa. Hata unajinenea kwa nyumba, mrenda mkombero muri andu aigana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ugonjwa unaambia Mungu, the part of my star, the part of my health. Unanenea kama ni mgongo, unanenea kama ni miguu, unaiambia miguu na usikie ndũkũnitawala rĩngĩ, njata yakwa nĩ njokie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutaweza kurudisha nyota yetu ya favor, it is when you will accept Jesus. Na sio ya kwanza, when you will accept Jesus, you can restore your part of favor and possession. To receive his possession of favor, part of star is our morning, Jesus is our morning star. So maandiko ya Mungu yanatuambia Yesu ndiye nyota ile ya asubuhi. Kwa hivyo akikaa ndani yetu, sababu ametuambia kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ukimkubali na vile kutoka vile alizaliwa na akakuwa na kibali. Tukaona Friday wakati alikuwa na kibali alipata tena possession. Sababu wakati wale wenye hekima, wale wanaoona nyota, the wise men, wakati waliona nyota ya Yesu, si walienda na wakampelekea mali mingi. Kwa hivyo alipata kibali na akaweza kupossess, wakampelekea. Sababu hawakupelekea Maria, walipelekea yule mtoto amezaliwa. Kwa hivyo Yesu akiwa ndani yako, akizalika ndani yako, utaanza kupata kibali, utaanza kupata possession, utaanza kutafutwa na ile mali, ile health ilikuwa yako. Ikikutafuta utasikia siku moja useme eti aturagwo nĩ magũrũ kaĩ mathire, eti aturagwo nĩ kĩna, sababu ilikutafuta, health yako ilikutafuta na ikaingia. Unasikia tu nani hey ndarĩagwo nĩ kĩmũtwe kaũndũ na rĩu ndirĩagwo. Kama mimi kuna wakati sikuwa nakunywa uji, shetani ni mwongo. Nilikuwa sikuwa nikikunywa uji naanza kusikia kizunguzungu na ni ushuru ti kĩndũ kĩngĩ. Nikikula ugali nasikia tu nikiinama nasikia kama ugali ilikuja kichwa. So nikiinama na nikiinuka naanza kuona zile mashilingi. Kwa hivyo it is the part of hell star ilikuwa imeibiwa. Lakini wakati nilianza kujua Mungu na nikaanza kuomba hii maombi, nawaambia yanaonekana ni ya kijinga kwa watu wa dunia, lakini kwetu itakuwa ya hekima, sababu itaturejeshea kile chetu kiliibiwa na muovu shetani. So you have to accept Jesus because he is the morning star. Whenever he gets into our temple, sababu alituambia tufanye mili yetu ikuwe ni hekalu yake, we shall start to shine because he shined and still shining today, and forever he will shine for us to possess the star. Praise the name of the living God. Kama nyota iling'aa, hata Herode akatumana, akaambiwa kuna nyota imeonekana yako, kwa nini haionekanagi ukipita mahali? Because we have, wakati tunaenda mahali inafaa watu wakuwe wakijua tumekuja. Lakini ukienda mahali, kuna mahali unakuta mtu ameenda, hata tutoto hatuna shughuli ati amekuja. Sijui kama mshawahi ona unatembea mahali twana tũrakwagarara ũguo na rĩngĩ twĩna nginya ndoro, lakini mtu aliye na nyota twana tũcũthagĩrĩria mĩrango-inĩ ũguo gatingĩtĩkĩra kũingĩra. No wathiĩ kũu okorwo ndũrĩ na njata ona ndũrĩ na favor, kana koragia atĩrĩrĩ, wamũrugĩra itumbĩ niĩ ndĩekĩ, sababu hauna nyota. Lakini ukiwa na nyota mtoto atafurahia, mahali utatembea atafurahia. So Yesu ataweza kung'aa ndani yako. They will notice your presence.
Ukienda tu they shall notice your presence. Sasa nataka tuweze kuangalia ni nyota ilienda ya favor, ni nyota ya possession sina. Sababu niliwaambia Saturday, ukitaka kujua uko na nyota ya possession, ukienda mahali ona ni uthukagirwo kiondo. Nikamwambia nilipitia rejection. I know how rejection is. Unaenda mahali hata ni kwa familia zenu, wakati umeingia wananyamaza, wakati unatoka wanacheka, na sio wao kupenda, ni sababu umetwikwa roho ya kukataliwa. Na ukitwikwa ni favor yako inaondolewa, sababu waliona utang'aa, wakajua yule aking'aa, akikubalika, atakuwa hata wakuu wa dunia they notice him, wanamtambua. Ukienda kanisani kama uko na rejection, unakuta watu wanaanza kukukataa. I know what I'm saying. Kwa sababu Yesu wetu ndiye nyota ya asubuhi. Wacha tuone katika Revelation 22:16. Oh, Jesus. 22:16. Inasema ya kwamba I Jesus have sent my angels to testify unto you these things in the churches. And the roots and the offspring of David and the bright morning star. Niĩ Jesu nĩndatũma mũraika wakwa oke kũrĩ inyuĩ anĩrĩre maũndũ maya kũu makanitha-inĩ. Nĩ niĩ thuna ya rũciaro rwa Daudi, o njata ĩrĩa ngengu ya kĩroko. Kama Yesu ndiye nyota, akiingia tu ndani yetu, ametuma malaika. Ni kweli ameingia, nĩ thuna ya Daudi. Turarora Daudi tukona arĩ mũthĩni kana arĩ mũtongu. Na huyo akiingia ndani yetu, kwa nini na sisi tukue masikini? Kwa nini na sisi tuwe tukiteseka? Kwa nini na sisi hatuwezi hubiri injili na mali zetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhubiri injili ya Yesu tukiwa na mali, tukienda kama Turkana mahali tuliambiwa, tunaenda kuwapea ti gũthiĩ gũkama ati tukamage nginya ngi tukamĩtunyũkithia thakame. Nĩ tũrathimwo twathiĩ kũrĩa, tukipata ile marori ya kuenda huko road show, huko kuhubiri, tunahubiri, tunawaachia baraka, tunahubiri, wanavuna hizo baraka, kunakuwa na makanisa wanaanza kuhubiri Yesu. Praise the name of the living God. Lakini sio tukue ati tutasema kwa vile watu wanasemaga ni neno inasema, lakini watu wanainterpret vibaya. Wanasema ati heri masikini sijui nini. Ti ũguo, nĩ gũthĩna nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkaigua ũthĩnĩte nĩ ũrenda gũkĩmenya makĩria makĩria. Atĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Aca, okorwo nĩ wao rĩ, mũthĩni ũrĩa wetagwo Lazaro rĩ, ndigwĩciria nĩ angĩakĩigirwo gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Tondũ angĩakĩrirwo atĩrĩrĩ, githĩ ndwathĩnire wĩ kũrĩa thĩ, ũkarĩu ũikare nyũmba njega. Lakini akakosa nafasi, sababu niliwaambia kule juu kuna vitabu vinne. Kuna kitabu cha kumbukumbu, kuna kitabu cha uzima wa milele, kuna kitabu cha neema ya huruma angĩkorwo nĩwekire kaũndũ gatha. Na nĩ kũrĩ ibuku rĩa muoyo, nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano, ibuku rĩa muoyo, ibuku rĩa mawĩko na ibuku rĩa tha. Angĩkorwo nĩwekire kaũndũ gothe gatha. Na ndiposa tunaonaga wakati mwingi tukiangalia neno la Mungu linasemaga wakati shetani alikuwa anang'ang'ana kuchukua mwili wa Musa, hata malaika Mikaeli alimwangalia akashindwa, we ngurume. Lakini maandiko inasema ndamũrumire, alimwambia ũrokũmwo nĩ hinya wa Ngai. Nĩkĩ? Kwĩna mawĩko Musa ekire, sababu wengi labda walikuwa wanamhukumu, wanasema marakara macio ma Musa ona nĩmo maratũmire ndangĩthiĩ Kanani, ndangĩkinya kũna. Oh my Jesus. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuangalia, tuambie Mungu, ninataka nisikue yule Lazaro niende kuwekwa kwa kifua, afadhali nikuwe tajiri na niokoke niweze kubariki watu. Tukasoma neno last Sunday, last Thursday katika First Corinthians. I think ilikuwa First Corinthians 7, sijui ilikuwa 7:15 or 8:15, ikasema ya kwamba na nĩndĩrĩmũrathimaga na indo nyingĩ na nigetha mũhote na inyuĩ kũrathima. Wakati umebarikiwa, hebu jiite mkutano ujiulize, mwaka huu nimeweza kubariki watu wangapi? Nimeweza kukuta watu wangapi hawana mavazi nikawapea? Mwaka huu nimeweza kushibisha watu wangapi? Nimeweza kuingia kwa boma ya maskini ama boma ya mjane? Nimeweza kushibisha watu wangapi? Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama tunataka kuweza kung'aa, Yesu alikuwa anashibisha. Akikuta mgonjwa alikuwa anafunga. Wakati alikuta yule kijana alikuwa anaanguka, anashikwa na ile I think kifafa, akamponya. Sababu gani? Alikuwa anafunga. No ũrĩ wehingira atĩ nĩ arwarĩte, no ũrĩ wahoera ũkiuga mũthenya ũmwe atĩ reke hoere ng'ania tondũ nĩ ndaigua ndaraigua wega. Ibuku rĩa mawĩko rĩ rĩngĩgathiĩ kũrorwo rĩ, rĩaku rĩkoneka kĩ? Na kwa sababu Yesu alitenda, sina akae ndani yetu, ndivyo tukue tuking'aa, sababu tuliona akitenda mambo mingi, tuliona akishibisha wengi. Praise the name of the living God. Ya pili, being patient in the work of God. You be patient in the work of God and obey his law so that you can shine. Persisting in prayer. Twathĩkĩre watho wa Ngai o tũgĩthiaga na mbere na kũhoya. Kuna kitu moja huwa mimi ninajua na nikajifundisha, sikuwa na hiyo kitu kitambo. Ningeenda kwa kanisa, sababu si niliwaambia kanisa mimi nimeenda nyingi, kanitha nyingi nĩ njũĩ ũrĩa ihana, sababu mimi nilikuwa mkimbizi tu, mimi nilikuwa Jona, nilikuwa nang'ang'ana tu mahali Yesu atanifikia, lakini akanishika. Kwa hivyo nilikuwa naenda nikiwa na mashida zangu. Vile mwito wangu ulikuja, niliwaambia nilipitishiwa hali ya magonjwa nini nini. Nikiingia katika hiyo kanisa na ninaumwa na mgongo, nione nimeombewa saa mbili na mgongo haijaniacha, ninaacha hiyo. Nikaenda ingine, ninasikia hapa ushuru unanifanya ninasikia kisunzi. Ninaenda ninaombewa, ninaenda na ninaacha. Je, ni nani ashawahi panda mahindi leo na ikakuwa leo na akavuna na akakula? Kwa hivyo ni lazima tuwe watu wa kungojea na kusubiri Mungu. Kuna kitu nilikuwa najiuliza peke yangu wakati nilikuwa naangalia hii neno, nikaona ni kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na huyu Mungu tunaona anafanya mambo. Wakati wale wafalme watatu walienda kwa Elisha wakamwambia, tulikuwa tunataka kujua ni nini Mungu ameona ama ni nini tumefanya ama tutaenda tushinde zile vita. Naye Mungu kupitia Elisha akatenda, sababu walisema nitafutie mpiga kinanda, akapiga kinanda, Mungu, nguvu za Mungu zikashuka. Na wakati nguvu za Mungu zilishuka, akaambia Mungu, akaambia hawa wafalme, gaka ni kaundu kanini. Na ndiposa Elisha akasema hili ni jambo dogo tu, endeni mshimbe vidimbwi. Kwa hivyo kule kusubiri, kule kungojea, yule Mungu alikuwa anaweza akafanya hayo wakati wa Elisha. Naye Yesu amekuja wakati huu after Elisha na nani na nani, na tukaona alikuwa mwana wa Mungu, sababu ilikuwa katika prophecy, ilikuwa imetabiriwa ya kwamba atakuja yule atakaye komboa, yule atakaye amekuja nyuma ya hao, na wamechimba maji imeingia. Isaka akachimba maji ikaingia. Nikajiuliza, na kwa nini kwa Yesu? Na tulikuwa tunajua, tumeona maandiko alikuwa ametabiriwa atakuja. Kwa nini Yesu hakuzaliwa na akaanza kuwa mkombozi na mhubiri? Sisi Mungu alikuwa na nguvu za kumvuruta araihe, tondu angĩkorwo nĩ mwana wa Ngai arĩ na hinya wa kũmuonia kana gũtuonia nĩ mwana wakwa, no ndĩmũgucũrũrũkie na ambie kũhunjia. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kutufundisha, the patience. Tukojee huyu Mariamu, si aliambiwa? Kwa hivyo angekuwa anasema he, No ũcio wanjarĩirie rĩ, kweli no Ngai angĩkorwo akĩnjĩrire atĩ nĩ ngũciara mũhonokia rĩ, na nginya thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ ona nĩ aregeire nginya kanitha nĩ tahetwo kĩndũ kũrĩa rĩ, nĩ ngũthiĩte kũmũgĩra. Ũyũ no mũhonokia. Nĩ atigire rĩu gũteithia ithe, nĩ hivyo mwana mũremi ũũ. Lakini Mungu ni lazima atupitishie katika process. Kama ni nyota yako, maandiko ya Mungu inasema Mungu hufurahisha yule anataka kufurahisha na hubariki yule anataka. Hakuna vile utamforce. Wakati mwingi hata Mungu ananyamaza. Unaweza kuwa unaombea mtu fulani. Wakati mwingi nikiombea mtu nione nimemuombea katika hii hali, nimemuombea siku mbili tatu, huwa ninaenda kwa magoti. Ninauliza Mungu, ninajua Baba unaweza kutenda. Ni nini inaendelea katika haya maisha ya mtu, maisha haya ya mwanadamu? Kuna kitu moja Mungu alinirudishia. Wakati ninamuomba, ninamuuliza kwa nini mtu fulani? Akaniambia niki gĩtũmaga andũ akwa maroragwo maũndũ mao no matirĩ magĩa na gĩtĩo. Kuna maandiko inasema tũtĩe Ngai, matirĩ magĩa na gĩtĩo nani, mekaga maũndũ na makamatiga na magoka kũrĩ niĩ na magatua ti ũndũ mekĩte. Ngai nĩakenagio nĩ andũ arĩa maheraga. Ngai nĩakenagio nĩ andũ arĩa monaga marĩa nĩ mehia ndekire, agacoka na thutha akamahera na akauga Mwathani nĩ ndekire, bamĩrĩ itũ nĩ yekire. Wengine hata walijua wazazi wao walifanya kitu fulani na wakanyamaza, labda wazazi walienda. Nehemia alijua wazazi wangu ni kiburi chao kimefanya ukuta umebomolewa, watu wanapitia hata kwa makaburi zao. Akaenda akalilia Mungu ati andũ a Ngai matuĩkĩte a kwagarara. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, na nitumie hii munishike vizuri. Wewe ukiwa mwanadamu kwako kwa nyumba yako, ukiingia ukute kinyesi, utaenda ukikanyaga? Si ni lazima kwanza hata unaona. Naye Mungu akiingia kwako na akute kuna kosa ilifanywa, anaona oh, nyũmba ĩrĩa yaku koguo ndũrona nĩwekire mehia, ona ndũrĩ na ndagĩka ya kwamba kũhera. Tunaenda kama yule mfarisayo katika nyumba ya Mungu. Tunataka nyota zetu, tunataka baraka za Mungu, lakini tunaenda tunamwambia cũthĩrĩria nyina ng'ania, cũthĩrĩria nyina wa irimũ, niĩ ona ndirĩ mũcene take, si ni maandiko ilituonyesha Saturday. Niĩ ona ndiaragia ũguo ũguo aragia, niĩ ona ndikombaga thiirĩ ngaga kũ handũ ũcugurike na maku, sababu Thessalonians imetuambia we have to live a calm life. Yule mfarisa, yule the tax collector alienda kwa madhabahu akasema, Mungu ninatubu sababu mimi ni mwenye dhambi, ninatenda. Akaenda kwa Mungu, hata alikuwa anaomba. Lakini sisi sababu tunataka nyota, tunapigia hata Mungu makelele, achilia tarika iwe nayo, na ni dhambi zetu. Niliwaambia ndivyo nyota yako iibiwe, kuna kamlango ulifungua. Ndivyo upata unasunguka hapa, unasunguka, unasunguka, unapata maisha yako hauendelei, kuna mlango ulifungua. Naye shetani sababu ni mshtaki, nikio tũmwĩtaga mũcukani, anaenda anasema rĩu rĩ ũramũrathima na nĩwaririkana harĩa nĩatunyanire mbia cia kĩama nĩorire nacio, ndarĩ acokeria andũ wale wanaishi na maandiko ya Mungu katika Proverb huwa inasema atĩ nake mũkombi wa thirĩ mũkomberwo atuĩkaga ngombo ya mũkombanĩri. Mũndũ ũrĩa wagũkombeire mbia ũkĩaga gũcokia anegena akauga onake ũguo atunyire mbia ciakwa, hivyo ndivyo inakuwa, kwa sababu Mungu ni hakimu mkuu na Ngai nĩ justice. Koguo angĩkorwo he kaũndũ ũĩ, hata tukifanya ibada ya siku ya leo, kama unajua kuna mahali kuko, kitu ya kwanza ni kutubu, ukubali Yesu, sababu nyumba yako ikiwa na uchafu, hata wewe mwenyewe huwezani kuingia vizuri. Ni either utoe hiyo uchafu ndivyo uweze kukaa. So we have to be patient. Revelation 2:26 to 28. Oh Jesus. 26. Revelation 2:26 to 28 inasema ya kwamba ũrĩa ũkũhotana na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ngwenda kinya mũthia, nĩngamũhe ũhoti wa gwatha ndũrĩrĩ o ta ũrĩa ndaheirwo nĩ Awa. Nake agaciathaga na rũthanju rwa cuma, Na aciũragage ta nyũngũ cia rĩũmba. Ona niĩ nĩngamũhe njata ya kĩroko. Koguo nĩkĩ after womĩrĩria, after wahotana, atĩ nĩ wakinya rĩngĩ nĩ woka kanitha-inĩ nĩ wahoya thikũ igĩrĩ, ũkauga "Ai, niĩ ndirona ta kũronia." Most of the time huwa tunasema hivyo, ndirona ta kũronia kĩndũ. Na ulikuwa unataka nyota yako Mungu arejeshe, lakini hutaki kujua ati wakati uliomba hiyo ni mbegu ulipanda. Uipee siku ya kugerminate, uipee siku ya kukua. Wakati huo unachochea na maombi, sababu wakati tunapanda mahindi ama tunapanda viazi kama zenye za mama babu, kwa nini mama babu hakusema nĩngakora ciaumire mahũa na nĩngathi kũgetha? Si anasumbuka tu vile atalimia, vile zitapata mtu wa kuenda kupalilia hizo viazi. Anasumbuka tu hata wakati wa mavuno vile zitafunwa. Kwa nini na sisi tusikuwe tumepanda, tumejua leo tumenyakua nyota yetu, ndivyo ing'ae, tutaenda na kuchochea maombi? Kwa sababu unajua kuna mbuzi na kuna kondoo. Mbuzi ni ile ukiiacha hapa nje utakuta imeruka imeruka imeruka, lakini kondoo huwa itatulia iseme, na sababu nimeachwa hapa, imezingirwa tu, nimeachwa hapa, itakula, itaweza kutulia, itakunywa maji, kwa sababu kondoo zingine huwa tunazitengenezea ile nini, miharati ya maji. Kwa hivyo itatulia, itakula na itarudi inakunywa maji. Maji ni neno la Mungu. Tunatulia, tunatulia, tunasikia neno, tunaenda tunakunywa, tuna neno la Mungu. Praise the name of the living God. Nyota yetu itaweza kung'aa sababu tumekuwa watulivu. Tumeweza kutulia katika ile maombi, tuambie Mungu tunajua Mungu utaweza kufanya hivyo. Tumetulia katika Mungu. So you have to follow Jesus and he will give you a morning star. Ukijua umeanzisha vita, wacha kuziachia hapo. Endelea na vita zako, endelea na kung'ang'ana na kudaisha nyota yako. Praise the name of the living God. Ya tatu, ndivyo uweze kumiliki na kupata kibali. You have to believe in the word of God and obey the law of the word of God. Ni lazima tuweze kutii sheria za Mungu, sababu si maandiko ya Mungu inasemaga wakati tutakapotii sheria za Mungu in Deuteronomy 28 tutaweza kupata mashamba yale yalikuwa ya wazazi wetu, tutaweza kumiliki kile tulikuwa tumeahidiwa. So wakati tutaweza kutii na kuheshimu neno la Mungu na kuheshimu maandiko ya Mungu, tutaweza kumiliki baraka zote. Tutaenda kusoma Deuteronomy 28 tuone tukitii Mungu vile mambo yetu yatakuwa. Tutaweza kuongezeka, mali zetu zitaongezeka hivyo. So we have to obey the word of God so that our star will shine. So that our star shall shine. Wacha tuone katika Luke 1:30 to 33. Luke 1:30 inasema ya kwamba, and the angel said unto her, Fear not, Mary, for thou hast found favor with God. And behold, thou hast conceived in thy womb, and bring forth a son, and shall call his name Jesus. She shall be great, and shall be called the Son of the Highest. And the Lord God shall give unto him the throne of his father David. And he shall reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there shall be no end. Wacha nisome tu kwa Kikuyu haraka haraka. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Ngai nĩagũtanahĩire, nĩũkũgĩa nda, ũciare kahĩĩ, na ũgagatua Jesũ. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene, na gagetagwo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki, o ta ũrĩa ithe Daudi aarĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene. Ũthamaki wako ndũgathira. Kwa hivyo she believed. She believed in that word, she obeyed, and she believed that I'm going to conceive.
Akigĩa nginya na wĩtĩkio wa atĩ nĩ akagĩa na mũthamaki. Na ndiposa neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati Yesu alianza kufanya miujiza, alianza katika kijiji cha kwao Kapernaumu. Na wakati alianza mamake alikuwa. Kwa hivyo, kwa nini mamake hakuogopa? Aseme, oh, huyu ameanza kuitisha maji na muthenya ũngĩ nĩ arorĩte, arenda gũtwaibisha haha atĩ. Mama yake alikuwa na imani, akashika imani, akawaambia mfanye vile atawaambia. Wakati umeshika imani ya nyota yako, kuna wakati unaendaga mahali bila uoga kuuliza kazi. Usiangalie masomo yako. Ninakumbuka kuna wakati mmoja tulienda conference. Na wakati tulienda conference, yule alituhubiria, sijui alikuwa DCI wa huko Kitengela, akatuambia ndivyo aweze kupata hiyo kazi. Alienda akaulizwa cheti chake, alikuwa amepata, I think hata ukiingia YouTube wakati huo, alienda akapata, hakuwa anashika kitu kwa shule, form 4 hakushika kitu, alienda na hii nyumbani. Lakini akasikia wanataka kuchukua, walikuwa wanafanya nini hiyo ya kuchukua maaskari na nini na nini. Wakati alienda, grade zake juu hazingemkubalia, na alikuwa sababu ameona babake alimwambia afadhali hata ningepata ng'ombe ningeuza. Lakini yeye sababu alikuwa ameokoka, akaanza kujitabiria vile nimemkwambia, ukishika imani ya kwamba nyota yako imerudishwa, wacha kukaa maisha yale ulikuwa unaishi. Anza kufanya matendo kwa imani na kwa akili zako uanze kuzitrain. So alienda akaulizwa grade zako nini nini, bio sijui nini. Sasa akaambiwa sababu umeshindwa bio, umeshindwa nini na bado unatufuata, we ni nini unajua? Akasema ninajua Yesu ni Bwana. Na hapo akapata kazi. Praise the name of the living God. Sababu wali jinga na wakamwajiri sababu ya kujua Yesu ni Bwana. Ni nini kitakutetea? Na ndiposa nimekwambia wacha Yesu akae ndani yako. Sababu yule mama alijua vile ameanza kuitisha maji ni kama imeanza kumanifest. Ile kitu niliambiwa imeanza kumanifest. Ukipata sasa, labda ulikuwa wakati tunaomba hapa, si mimi nilimwambia mimi nataka Mungu anipe gari nzuri. Praise the name of the living God. So wakati unaomba ni unaweka imani ya kwamba kile kitu nitapata. So utakuta unaulizwa na mtu, unaweza pata mtu wa kununua hii gari? Unamwambia yeye, mimi nitanunua. Ukiwa na imani hujui mahali Mungu anaweza akatoa. Mama mmoja akakuja. Nilikuwa wakati huo niliwapea kastori ya simu yangu. Nilikuwa na imani nitapata simu ingine. Akanipata kazini. Akaniambia ninauza plot sababu niko na deni ninataka kulipa. Haya, akaniuliza unaweza pata mnunuzi sababu nimesukumwa na hii chama na wanataka niwapatie plot yangu with ada pesa zenye ziko chini. Sasa nikamwambia mimi niko na mnunuzi. Akaniambia uko na mnunuzi? Nilikuwa na imani sababu nilikuwa najua ninataka simu, simu yangu imeanguka choo, na nilikuwa nimeenda mahali katika kanisa wakati huo sikuwa na hii kanisa, nikamwaminia Mungu na bahasha. Sababu zile pesa nilikuwa nimepatiwa na mzee, nikamuuliza kama yule mwenye alitoa ngiri, nikamuuliza thi hothe mbia ici, kija wahotha na wewe menye kuria ukuruta thimũ. Mimi nikaenda na imani, nikaweka zile pesa kwa madhabahu. Na kusema kweli Mungu alifanya. Sababu si tulipata twin sim, tukapata simu mbili za pesa mzuri. Kwa hivyo wakati alikuwa ananiuliza kama nikamwambia utaniwekea gari mafuta nikupeleke na diale na muguri. Nataka kwanza kuenda kuona hiyo plot. Akaniambia utanicharge ngapi? Nikamwambia tukaenda tukaona. Sasa ninapigia mzee ninamwambia na kuna nimefunga kazi nimeenda. Hiyo ndio imani. Na kuna customer hapo hapo anani. Nikamwambia wacha nikuje, hata ni mwingine customer mwingine alikuwa ameenda kunionyesha field yake. Nikarudi. Hiyo Saturday nikafanya connection, si niko na imani, nikafanya connection haraka haraka. Madam mwingine akaniambia hata tuko na kazini yetu hapo ng'ambo, alikuwa anataka plot. Nikamwambia wacha tufanye hivi, tutumiwe hiyo photocopy ya nini, tuende tufanye search. Na kusema kweli Monday tukauza hiyo plot. Nikapata simu hiyo wiki. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ninataka tuwe na imani kama ile yule mama alijua haya imeanza kumanifest. Kwa hivyo ukiona unaanza kuulizwa kama unaweza pata mnunuzi, mwambie naweza nunua hiyo gari.
Naweza nunua hiyo plot, wacha tuende tukaone. Mimi nilikuwa naulizia hata bei, na mahali nilikuwa nataka nilipata, area yenye nilikuwa nataka nilipata, na nilipata wakati ule ulikuwa mgumu wa corona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikawahubiria hapa nikawaambia Isaka alipanda na jua, sababu alikuwa ameamini Mungu. Baraka alikuwa ameambiwa nitakubariki na ile baraka niliahidi baba yako Ibrahimu, na akaambiwa usitoke huko. Na ndiposa nikawaambia, hata ndipo nawahubiriaga kila saa huko, ninawaambia uangaliage kale kamambo kanakufuataga, ama kalikuwa kamefuata baba yenu, ama kalifuata mama yenu, sababu shetani huwa anakuja anaform a pattern in your life. Tunaona Isaka vile tu baba yake alidanganyana akasema Sara sio mke wake, hivyo hivyo tu ndivyo Isaka akaulizwa na Abimeleki akasema na huyu si. Uangalie aka kapate ni kama shida, ndivyo wakati tunakuja kunyakua nyota zetu, kama kapate ni kama mambo haya yanatufuata, kama kapate ni hii health yangu kalikuwa kameshika familia yetu. Ndiposa wakati unanyakua nyota yako unasema niĩ ndirĩ wa mbarĩ, niĩ ndĩ wa Jesu, wĩtuĩkithanie na pattern ĩyo ĩtũrage kumaga thutha, ndiposa uweze kumiliki nyota yako. So Mariamu alipoambiwa alikubali, ndiposa nyota iweze kung'aa. Wacha tuangalie Matthew 2:11. Matthew 2:11 inasema ya kwamba and when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold and frankincense and myrrh. Na rĩrĩ, matonya nyũmba makĩona kana na nyina Mariamu, magĩturia ndu, magĩgathathaiya. Magĩcoka makĩohora iheo ciao cia goro, thahabu, ũbani na manemane, magĩkahe. Hiyo ndio kumiliki. You have believed ya kwamba I shall conceive, I shall have a baby, and because of that belief, huyo mtoto anaanza kumiliki, possession inaanza kumtafuta, anaanza kupossess, sababu tumeona ameletewa mali na ni mtoto. So si Mariamu, yule mtoto, na yule mtoto ndiye nataka akae ndani yetu, tukue tukiletewa, si kung'ang'ana. Hata ukienda kwa biashara yako, ti ũtindage ũgĩthaitha customer atĩ wauga atĩa, ukona kĩrĩa wĩnakĩo. Hapana, ni anakuja ananunua bila kubageni, sababu nyota inang'aa. Praise the name of the living God. So let observe Jesus' characters and stick in his word, for we shall shine in a dark place till day dawn. So Jesus as the word will be shining in us. Kwa hivyo tuangalie tabia za Yesu. Yesu alikuwa na tabia gani? Tukiziangalia tu tukubali ziingie ndani yetu, tutaanza kung'aa. Mpaka sababu tunaambiwa tutang'aa ta njata ya rũcinĩ. Koguo rũcinĩ rĩ, nĩtuonaga rĩrĩa kũrakĩa rĩ, gatuma gakoragwo kanyitanĩte mũno. Na wakati kuna giza, ukiangalia juu huwa unaona hiyo nyota, ũramĩonera nduma-inĩ, nĩguo environment ĩna nduma, lakini unaona ako kamwangaza. Na rĩkorwo no tuonekage nduma-inĩ ĩyo rĩ, atĩ ona rĩrĩa kwagĩte njĩra bamĩrĩ-inĩ yanyu rĩ, we ũkonekaga kwĩna gotheri harĩa. No tũthiĩ kwĩ nũngari na no atuĩke wa gũtũteithia ũndũ fulani. Rĩrĩa kũgĩte nduma bamĩrĩ-inĩ yanyu, kwĩna kaũtheri mũtũrĩre-inĩ waku. No ti gũgakorwo bamĩrĩ ĩna nduma na we ona nĩwe ũtumanĩte makĩria. 2 Peter 1:19. Nikikaribia kumalizia, juu niko karibu kumalizia. 2 Peter 1:19 inasema ya kwamba we have also a more sure word of prophecy, whereunto you do well that you take heed as unto a light that shineth in a dark place until the day dawn and the day star arise in your heart. Ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya O mũno makĩria no mũgĩke wega mũno makĩria mũngĩũthikĩrĩria, amu ũhana ta tawa wakanĩte handũ hau nduma o kinya mũthenya ũkinye, ũtheri wa njata ya rũcinĩ ũkenge ngoro-inĩ. Praise the name of the living God. Turerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra maũndũ macio ona kana ũrathi ũcio Kristo atarĩ thĩinĩ wake, tondũ ũrathi ũyũ wokire ũkĩrehwo nĩ Isaia akĩaria nĩ gũgũciarwo, nake Johana agĩũka agĩthondeka ing'aratua. Nĩ tondũ rĩrĩa Isaia aririe augire roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, hunjĩria athĩni ũhoro ũyũ mwega, njũke ndĩmahure mũhu ũrĩa wĩ thithi-inĩ ciao, ndĩmehererie roho wa huzuni. Huzuni nĩ kĩeha, ndĩmehererie kĩeha thithi-inĩ ciao. Praise the name of the living God. Sababu roho wa Mungu alikuwa juu yake, akanena hayo. Alikuwa anataka kuwapea habari ya Yesu katika Isaia 61 I think. Naye Yesu wakati alianza, tunaona Yesu ndiye alisema roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa katika New Testament. Wakati Yesu alia, kwa hivyo roho wa Mungu akiwa ndani yako, si utaanza kukiri na kusema mimi nyota yangu, wale waliokuwa wameishika leo ni leo, waachilie kwa jina la Yesu. Sababu si Yesu ameingia, si umemkubali? Kwa hivyo utaanza kushine as a morning star. Uambie Mungu, ninajua mwanao ako ndani yangu, na sababu alipata kibali kwa watu na kwako wewe Mungu, na mimi ninajua nitapata kibali. Haya magonjwa hayatanifinyilia tena, hayatafinyilia mama yangu, hayatafinyilia watoto wangu. Praise the name of the living God. Ya mwisho, trusting Christ. Tutiracarĩrĩria handũ hangĩ nigetha favor itũ na possession itũ ĩgĩe. You have to trust Christ, for he will seal you with that Holy Spirit and will be directing you where your blessing are. Tondũ rĩrĩ, kuna wakati tunaendaga kuomba, wakati nyota yako imeibiwa, huwa unafikiriaga kuweka kazi mahali fulani, tukaambiwa na mtu mwingine na hapo Friday, unafikiria tu kuweka kazi mahali fulani, unakaakaa unasema kenyone kana haria harĩ na flow ya andũ, na rĩngĩ nĩ Ngai ũrenda gwĩka atĩa, no tondũ njata nĩ yaiyirwo rĩ, ũgakora ndũnaiga. After kuenda unakuta Ngai harĩa ndĩrecirĩtie kũiga wĩra, the same same work. Na nilikuwa karibu ambia huyo mtu nini, vile tulikuwa tunasema kitambo ujinga, unakuta mtu amekalia kiti ni nyumbani kwenu, na tokĩrĩria gĩtĩ gĩakwa, so unakaribu umwambie tu uma haha nĩ ndĩrendaga kũiga wĩra ũyũ. So wakati unataka kujua, unasikiaga, unakutaka there is a spirit that is inaitwa the monitoring spirit that is when you are near there inakufuataga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ hakuhĩ kĩrathimo-inĩ gĩaku ĩkweheragia hanini. Na ndio maana kuna watu unakuta wakati uko kwenye baraka, karibu kwenye baraka zako, ndio tunaoteshagwa ndoto. Mimi nitawaambia sababu nitawafungua macho. Unakuta unaoteshwa na spirit husband, unaoteshwa na spiritual wife, unakuta unaota kwa katika ndoto yako wakati uko karibu kupata baraka yako, unaotaka na spiritual wife. Unaota mtu kwa ndoto, unalala na mtu kwa ndoto. Wengine wanatumia science na sisi hatuyuko kwa science sababu life is spiritual. Unakuta tu kuna kidoto uliota ukiibiwa. Unasema ndagikora ndina thimu yakwa. Na labda ulikuwa umeota uking'ang'aniwa, kunyang'anywa simu, ni maombi yako inaenda. Ndivyo usiweze kung'ang'ana. Unakuta tu kwa ndoto. Hata unaweza ota mende. Unasema hii ngorotete nyumba yako haina nyeje. Ni roho ya shida inaachiliwa kwa nyumba yako. So hii monitoring spirit huwa inakumonitor wakati uko karibu kufika katika hatima yako. Huwa when you are about to be there, it is a monitoring spirit that monitors us. Na ndio maana unakuta unaota madoto weird, unaota ukikula, unashindwa hii ni gutu kulete. Hata wakati magonjwa inaingishwa kwa tumbo huwa anaota akikula. Hiyo ndivyo shetani hufanya. Anakuotesha unakula, unasema ai na niguangania. Ama wakati unataka kurudishwa nyuma, unaota tu ukiwa geshagi kwenu na wale mlikuwa mnasoma na wao.
Wakati huo ni kuna kitu kinataka kuibiwa katika maisha yako. Unaanza kuota tu ukirudi shule. Baadaye uamke asubuhi useme mimi si, na ndiposa nilianza na hiyo. Ndivyo tutakuwa tukiomba na hiyo. Tutakuwa tukiwa wajinga kwa watu wa dunia, wale watakuwa wakitusikia tukiomba, wacha wasikie tuko wajinga, lakini Mungu anajua vile tunafanya. Ukiamka tu ukiota ulikuwa unaoteshwa na spiritual wife ama spiritual husband, amka kataana nayo. Sema mimi sijalala na fulani na mimi silali na sitalala na yeye katika jina la Yesu. Kila uhusiano, kila covenant alikuwa anataka kufanya, shetani umefanya kwa mwili wangu, kuingisha magonjwa, kuleta umaskini, kuleta hivyo. Wewe ng'ang'ana, sababu maisha ni yako. Wachana na watu, maisha ni yako. Nasema kwa sababu unaletewa sura ya mtu yule unajua. Unaanza kushindwa, huyu na tulikuwa tunasoma na yeye, ama huyu tulikuwa na relation na yeye kitambo. Haya ni mapepo gani? Hapana, shetani ni mwizi na ni mnyang'anyi. He is a cunning, he is very crafty. Kwa hivyo anajua nikimletea mtu fulani sasa yeye ataanza kuzunguka, ama ni yule tulikuwa na yeye kwa relation ndiye ananikumbuka. Unaanza kusema alianza kuconnect. We have even to break the soul ties. Hizo maneno za wale walikuwa marafiki zetu wa kitambo, ndivyo nyota zetu ziweze kung'aa. Kwa sababu wengine walituachilia maneno wakasema si alioa mwingine ama si na yeye akienda, because you have that covenant, akinena maneno juu yako ni lazima yatimie. Lakini wewe ulitoka kwa hiyo relationship na ukaiacha hivyo. Na ndiposa nimewaambia, Mungu aliniuliza kwa nini hawa wanaachaga maragarara ũguo no magoka kũrĩ niĩ gũcaria, no matiramba kũrora marĩa mombe mahate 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 nĩgetha ona niĩ ngĩingĩra rĩ, sababu anasema ya kwamba atĩ ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono na ndangĩikara nyũmba ĩikarĩtwo nĩ nduĩra. Ulikubali nyumba yako nduĩra ikakaa, lakini unataka kusema nimeokoka na furahi, Nimewekwa huru. Lakini yale ukiwekwa huru, mchungaji ni wa kukuombea, kukuweka katika laini ya Mungu, na wewe ni urudi pale uanze kufagia ile nyumba, ndivyo Yesu aweze kukaa, sababu tunaambiwa nayo mili yetu ni hekalu. Unakuta unaongea na wale mlikuwa nao, unakuta dhambi unaota na unaamka unasema he, ni wega tondu ti ndiuma life. Hiyo movie ndiuma life. Wacha nikwambie, wakati huo umeibiwa, umenyang'anywa. Na ndiposa tunakutaka wakati mwingi wale tunapataka uko na shida either ya tumbo hapa chini, either ya mgongo. Ukikuta uko na hizo shida, huwa unaoteshwa na hizo ndoto. Hizo shida, hiyo magonjwa iliingilia kwa ndoto. Unaweza kuwa hukuota ukilala na mtu, lakini uliota ukipewa chakula, ukishiriki tu chakula, hukujua, ukasema hii tuletee, na unasahau na unaenda kazi. Hata hiyo ya kuomba unaomba tu, Mwathani ndirikana. Na labda ni kazi ingine, promotion ilikuwa inakuja, labda ni kazi ingine ilikuwa inakuja, unapata umeanza kushindwa, ini kimuturire wako. Ukiamka unasikia umechoka, unasikia onakwihindi, unasikia kama ni kizunguzungu, hauna amani, hauna furaha. Na wakati wowote, wakati utaota ndoto asubuhi, ukisikia tu you are moodless, hata kama hukumbuki hiyo ndoto, pigana na huyo mchawi alikuwa juu, anajaribu kupigana na baraka zako. Pigana vita, tangaza vita wakati huo. Ukisikia tu umeamka na huna mood, lakini hukumbuki vile ulikuwa umeota, unatangaza kwa ulimwengu wa kiroho, kila kazi walifanya usiku wakati nilikuwa nimelala, na isabaratisha kwa jina la Yesu. Kila mipango wako nayo kinyume na maisha yangu, na isabaratisha kwa jina la Yesu. Ukisikia tu yuko comfortable. So you have to trust in God because he will seal you. Hiyo nyota yako ataiweka roho ya kujuaga mahali ulithia tarĩ thaha. Wakati tulikuwa tunaona vijana wetu wa brothers wakienda kuheta kuinda, kuna vile walikuwa wanashikisha kasungura, wanakashikisha ati ni thaha inafuatwa. Na wewe Mungu, hiyo roho ya Mungu ikiingia, uliguaga thaha ukaigua nyota yako. Juzi niliwaambia wakati nyota yako itaanza kung'aa, utakuwa ukisikia ndani yako conviction. Kuna kitu utakuwa unasikia inakuconvince, niache kuajiriwa, nianze haka kabiashara.
Ninajua kuna watu walianza biashara, unasikia mtu akisema nilianza na 2,000. There was one of my cousin alianza kabiashara na tu, saa hii ako na mishughuli yake inapita hapa. Praise the name. Na ni matunda tu, alianza matunda. So mimi niliwaambia nitakuwa nikiwapeaga testimony ile unaniambia na muhunjia no watu henirie nikamutwara ukai. Sitakuwa nikiwapea za watu hivyo. Nitakuwa ile unaniambia hii hana watu wengi. Alianza na matunda. Akaendelea akaendelea. Saa hii wanapitisha hiyo mamishugi kwa barabara. Labda Mungu atakuongeza. Usikie tu kwa conviction fulani. Usikie tu I'm not serving the purpose of God in this area. Mimi sio wa kuajiriwa, mimi ni wa kuajiri. Utaanza tu ka hoteli kidogo kidogo. Kama umeanza ya chapo madodo, utakuta imekuwa restaurant. Na sana sana mtu huangalia lineage ya kwao. Sababu unaweza kwenda lineage ya kwenu, labda kwenu ni wachungaji na haujui. Unaanza kuenda line nyingine. Unaweza kupata kwenu labda huwa mnafanikiwa kwa kulima, na wewe unaenda line nyingine. Si tunaona lineage ya kina Daudi, si ilikuwa imetoka ufalme? Si unaona kunatoka ufalme, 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 kunazaliwa hata mfalme Yesu. Si tunaambiwa hivyo? Alitawala. Na wakati huwa anatawala, in Ephesians 1:21 huwa inatuambia huko mbinguni anatawala nguvu, anatawala ufalme na anatawala maadui. Kama anatawala mpaka mbinguni, kwa nini tusiangalie lineage ya kwetu? Kwetu ni nini? Guka alikuwa na no akorwo afanikiirwo mwena-inĩ wa ũragũri, niho ndauga tũrenge raini ĩyo. Tuge ithuĩ tũtirĩ a mbarĩ, tũtirĩ a ũragũri, tũtirĩ a kũhikania family atumia ana, tunakata hiyo lineage, tunaanza familia ya Yesu na tunakubalika kwa Yesu. Wacha tumalizie Ephesians 1:13. Oh Jesus. Jesus. Ephesians 1:13 to 14. Inasema ya kwamba, nitaisoma tu kwa Kikuyu, wale wako kwa media wataingia kwa Ephesians yao 1:13 to 14. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mwatuĩkire andũ a Ngai rĩrĩa mwaiguire ũhoro ũrĩa wa ma, o ũguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Ningĩ nĩ mwetĩkirie Kristo, nake Ngai akĩmũhũra mũhũri wa kũrũmagĩrĩra atĩ mũrĩ ake na njĩra ĩyo ya kũmũhe Roho Mũtheru ũrĩa amwĩrĩire. Roho ũcio nake nĩwe mũrũmagĩrĩra wa kĩrĩa gĩothe Ngai erĩire andũ ake. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũmenye na ma atĩ Ngai nĩakahe arĩa marĩ ake wĩyathi mũkinyanĩru. Rekei tũgoce riri wake. Koguo roho ũcio rĩ, nĩguo ũrĩtũmaga ũhote kũmenya twĩrwo roho ũcio nake nĩwe ũrĩmũrũmagĩrĩria, nĩwe mũrũmagĩrĩra wa kĩrĩro wa kĩrĩa gĩothe Ngai erĩire andũ ake. Koguo kĩrĩa gĩothe Ngai akwĩrĩire, njata yakwa tiyo yaku, kĩrathimo gĩakwa ti kĩo gĩaku. Koguo roho ũcio nĩguo ũrĩkũrũmagĩrĩria, ũgakora nĩ watwarana naguo, ũgakumĩrĩria harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, tondũ nĩ wetĩkia kiugo kĩa Ngai. Twerwo angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkia ũhoro ũcio mwega wa ũhonokio ũcio, ndamwĩra twĩtĩkĩre Kristo aikare thĩinĩ witũ, nĩgetha twambie kũgĩa na favor, kibali, tucoke tũgĩe na possession. Kuna kitu moja huwa ninaona na nimemalizia, sababu siku moja niliingia kwa gari juzi, wakati nilikuwa nimemwambia nilikuwa nimealikwa mahali nikahubiri. Wakati niliingia nikakuta wale wanaongea, wengine hata walikuwa, mmoja alikuwa amemaliza kuzima kasigara. Ninasikia hiyo sigara inanisumbua. Lakini nikaambia Mungu, si ulituambia tuwapende wote? Si wewe ulipenda hata yule mmaraya? Nitatulia na hii. Mimi huwa nafura tumbo nikisikia hiyo harufu, lakini si kufura. Wakaanza mambo ya kisiasa siasa, nikaingiza mambo ya Yesu na nikakuwa na kibali, sababu kama utakubali Yesu utaanza kuhubiri mambo ya Yesu, utaanza kuongea mambo ya Yesu. Nao wale watu sababu walikuwa kwa njia nyingine, utawadivert, watapenda huyu Yesu na wewe utaanza kung'aa, sababu tulisoma Daniel Friday tukasoma ati na sisi tutavuta wale watu wa ulimwengu kwa utakatifu, na sisi tutang'aa, we shall be bright. Watakuwa wakiona mwangaza wako ukiwa mbali, unapata tu uko na kibali. Praise the name of the living God.
Sitaki kuongea sana nisiwapotezee muda, sababu ninajua hata neno moja huwa linaweza likafanya mtu akaishi uhai. Kwa ile neno labda umeshika, inaweza ikakufanya nyota yako ikang'aa. Lakini mahali utakapoenda, sababu ulisikia hii neno, ukubali hii neno iweze kung'aisha nyota yako. Ukubali huyu Yesu, umwambie sababu umetuambia you shall seal with your Holy Spirit, seal my star, na unidirect mahali baraka zangu ziko. Sababu ni kumkubali, tutamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata mimi nasemaga nimeokoka, na labda Yesu akiniangalia haoni nimeokoka. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tutaokoka sisi zote. Tuambie Mungu tunataka kuenenda na wewe. Tunataka wewe nyota ya asubuhi uingie ndani yetu, ndivyo health yetu iweze kulainika, ndivyo wealth yetu ianze kukua restored, ndivyo marriage zetu ziweze kusimama vizuri, ndivyo possession tuweze kumiliki na tuweze kuwa na kibali. Mtu yeyote Mungu anang'aisha huanza na kibali, kwa sababu hata wakati Paulo walikuwa wamepoteza punda zao, si alienda tu akitafuta mtumishi wa Mungu. Ikafika mahali kama uko na nyota ya uongozi unakubalika. Kwa nini Saulo hakumwambia atigojea? Alimwambia kuja tuende katika ile mlima ninaenda. Akaenda na akamwambia, jana Mungu alikuwa ameninenea na nilikuwa nimeambia yule mpishi aige nyama cia gĩciri nĩguo maandĩko maugaga, ndiũĩ gĩciri nĩ kĩrĩkũ, lakini alikuwa amesema ati na uniekee nyama fulani. Wakati alikuja na Saulo, sababu Mungu alikuwa amemuonyesha kuna mtu atakuja na huyo ndiye nataka umumwagie mafuta, akaitisha ile nyama. Kwa hivyo ukiwa na kibali ni ũrĩkoraga wathiĩ kwa mũndũ akaruta nginya kamũtu karĩa aratigĩtie, anasema wacha nikupikie chapo. Dakika moja ngũkũ ĩgateng'erio na hau na ĩgathĩnjwo. No ũtarĩ na kibali alikuwa kwanyu no kũraura, na rĩngĩ nĩoĩ gũtirauraga. Mnakula story, mnakula story, sababu kibali ilipotea. Praise the name of the living God. Unaweza ona mahali umeenda, you are presentable. Nikawaambia kuna wakati nilienda mahali, nikaenda na au watu wa media wanasema hii tumekuja, huyu wanauliza, huyu anafanyaga ino huyu makaha kama uta. Lakini nikienda, sababu kibali kilikuwa kimepotea, wanatuambia tuseme, tuongee. Si saa hii ninaongea. Nilianza kuimba wimbo wa Jane Muthoni na nimeambiwa ongea. Inapotea. Unaanza matuhuhu mbele za watu. Sasa wanashinda, oh no wa media. Oh huyo, lakini uko msafi, ukionekana kwa watu uko msafi. Na kwa sababu huna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataturejeshea kibali chetu. Mungu siku ya leo, mimi ninaomba Mungu sababu ninajua anatusikia. Ninajua anatupenda. Hatuwezi kuwa tumekuja kwa nyumba yake kama hatumpendi. Na yeye mwenyewe anasema ni nyendete arĩa manyendete na nĩ ndĩmoĩ. Anawajua nyinyi na majina yetu yenu. Hakuna mtu mwenye hajui. Kwa hivyo kama ulizaliwa akaona nyota yako imeibiwa, hutacheleweshwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuinuka kwa miguu yetu. Katika ibada ya siku ya leo tunaweza ona ikiwa tofauti. Tutatoa sadaka ya hiari kwa hii box. Tukiomba sadaka ile covenant tulikuwa tumesema tutaweka covenant na Mungu, nayo tutaweka kwa hii. Kwa hivyo kwanza tutatoa sadaka ya hiari, alafu tuingie kwa maombi. Na ndiposa nimewaambia haya maombi tutaomba leo, sababu ni yale tuliomba tu Saturday.